Taarifa nyingine, naibu gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Robert Komolle amekamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika kaunti ya Nakuru. Haya yamejiri baada ya Komolle kufika kwenye makao ya DCI kuandikisha taarifa kuhusu matamshi yake kuhusu hali ya usalama katika bonde la Kerio. Komolle pamoja na mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto, mbunge wa Kacheliba Titus Lotee walihitajika kufika mbele ya maafisa wa DCI mapema siku ya Alhamis. Kutokana na hatua hiyo, wakazi katika kaunti ya Pokot waliandamana mjini Kapenguria wakitaka mbunge wao kuachiliwa.
Lakini kitu ile tunashangaa sana, Deputy Governor ni kama governor ya West Pokot, anashikwa kwa vitu ambao haeleweki, na yeye ashiriki maneno kama hiyo. Yeye kwanza ni ambassador ya amani katika bonde la Ufa, lakini tunashangaa Kindiki inakaa Nairobi na akitarajia kushikashika watu tu bure bila kufuatilia ni nini ndio watu wanang'ang'ania katika bonde la Ufa.
Yeye ni mwanadamu kama watu wengine, na yeye ako na haki ya kufanyiwa venye anafaa kufanyiwa kama sheria ya Kenya. Kenya imetuuma sisi kama wakaji wa Pokot kwamba deputy wetu ni mtu anahubiri amani kila mara. Hata wewe nini waziri wetu wa nini CS Murkomen ulikuwa pale Kamele ukamwona deputy governor akiongea kuhusu amani. Deputy governor ameshinda akiishi huko mipakani akiombea amani West Pokot, hajawahi kuwa in sight. Ameomba amani Turkana.
So sisi kama wakazi wa West Pokot tunalia sana, serikali itufanyie haki, Deputy Governor wa West Pokot County afunguliwe. Sisi tuna uchungu sana kwa sababu hata ukiangalia ile mashtaka amefunguliwa haina hata mwelekeo na hakuna hata ile evidence wamesema jamaa amepatikana. Ni mtu anapenda amani.